You're one of the few people wale nimeona wakipoke holes kwa history ya Mustafa. So una believe Mustafa is doing what he's doing for his mother, ama una believe kuna kitu hatuoni?
Bro, naheshimu mama za watu.
Yeah.
Mimi niliambia Shiku wa Shiku Mungai, nilikuwa na mshikaji wangu akisema tunaenda kufanya interview Mustafa, nikamwambia Mustafa ni legend sawa, fresh sawa. Sisi hatutambui ulegend, tunatambua shida ambazo zimekumba mama yake.
Yeah.
Kesho mama yangu anaweza kuwa mgonjwa, msimseme vibaya yule.
Yeah.
Tafuteni medical report. Huyu rafiki yangu ana deal na cancer. Chukue mama tupeleke wapi?
Yeah.
Mpaka leo hii sijapewa na Shiku report.
Oh, okay.
Na nilisema kwa interview ndo in case Mustafa aone anipigie. Siwezi toa ushuhuda kwa sijui.
Yeah.
Lakini sioni iwaje ni kitu kubwa sana Mustafa kufanya mjengo. Ni mtoto wa kiume. Wale wenye kumjengo ni watoto wa wanawake kama yeye.
Mm.
Haikuandikwa pale popote ya kwamba ukikuwa legend ufanye mjengo, unapiga mjengo shehe. Mbona sisi tumeanguka na tunafanya, tukifika mpaka tufanye mjengo tutafanya.
Mm.
Yeah.
Life ni yetu, lazima tusukume mtoto wa kiume alii. Ukilia utapakwa Elianto.
Mm.
Unapata point?
Yeah.
Ukililia wanaume, next time mwanaume atakwambia unataka msaada, ingia pale na uingie na kibuyu ya Elianto, nataka kukupa msaada. Na unaingia kwa room yenye iko na giza, utafanya nini shehe?
Yeah. Waja mara ya kwanza nimeshindwa hii Elianto ni ya nini?
Hujui?
Yeah.
Yeah.
Unahitaji pharmacist bro.
Yeah.
Za ndani hizi.